Shujaa wa msalaba ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, ninakusalimu kutoka studio za Okoa FM Radio 106.3, radio inayokutangazia kutoka mjini Morogoro, Tanzania, katika kipindi cha neno la Mungu kinachoitwa Taa ya Miguu. Kipindi hiki kinaratibiwa na huduma ya World Goshen Ministries yenye makao yake makuu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sanga Sanga, Morogoro, Tanzania, na kinakuwa hewani mara tatu kwa wiki, Ijumaa na Jumatatu saa 3 mpaka saa 4 asubuhi, na marudio yake huwa yanasikiwa saa 4 mpaka saa 5 za usiku. Lakini pia kipindi hiki kinakuwa hewani siku za Jumamosi saa 3 mpaka saa 4 asubuhi, ambapo kunakuwa na somo lililofundishwa siku za nyuma linachaguliwa na kurushwa hewani. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Taa ya Miguu unaweza ukakutana na sisi pia mtandaoni, ukiingia YouTube ukaandika Taa ya Miguu, tutakutana huko pia. Usikose kusikiliza Taa ya Miguu. Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, inapenda kukukumbusha kwamba tunakutana kila Jumapili saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu, kujibu maswali ya kibiblia, kutoa ushauri wa kiroho na kutoa mwongozo wa namna ya kujisimamia katika maombi. Kama hufahamu namna ya kufika Mispa, wasiliana na mchungaji Evelyn Mbise katika namba 0784 769 223. Hujui namna ya kufika Mispa, wasiliana na mchungaji Evelyn Mbise katika namba 0784 769 223. Tuombe. Ee mkamilifu wa maarifa, jina lako ni Yahwe. Tunakushukuru kwa wakati huu ambapo umetoa kibali madhabahu hii iunganishwe na madhabahu yako ya dhahabu mbinguni kwa ajili ya neno lako kunenwa katika masikio yetu ya ndani na tuweze kulihifadhi katika mioyo yetu, ili jina lako litukuzwe, kusudi lako linapoendelea kutimizwa kupitia maneno yako ya uzima, katika jina la Yesu Kristo, amina. Mpendwa msikilizaji, kukuletea kipindi hiki leo katika studio hizi, nyuma ya kamera yetu tunaye mtumishi wa Mungu Bakari Mohamed, yuko tayari kabisa. Tunaye msimamizi wa kipindi Mwinjilisti Godfrey Bakuza, na mimi ambaye utakuwa naye hewani naitwa Sabina Gereja. Kabla hatujaanza somo letu la leo, nipende kukujulisha msikilizaji wangu ya kwamba Nabii Grace Ulomi hatumiki tena katika huduma ya World Goshen Ministries wala katika madhabahu ya Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, wala chini ya Taa ya Miguu, wala chini ya sauti hii. Hivyo basi, World Goshen Ministries, Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Taa ya Miguu na sauti hii hatuwajibiki na hatutawajibika kwa lolote linalohusu utumishi wa Nabii Grace Ulomi. Naomba hilo lizingatiwe. Utukufu una Mungu juu mbinguni. Somo letu la leo linasema kukaidi maagizo ya Mungu ni kwa hasara na maumivu yako. Ha? Kukaidi maagizo ya Mungu ni kwa hasara na maumivu yako. Maandiko yetu ya msingi ni kitabu cha Mwanzo sura ya 3 yote. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 yote. Katika hiyo sura tunafundishwa, tunasoma jinsi ambavyo mwanadamu wa kwanza alikaidi maagizo ya Mungu alipoambiwa na kuonywa na kutahadharishwa na kuagizwa ya kwamba asile matunda ya ule mti, siku atakapokula atakufa. Tunaona kwamba Mwanadamu wa kwanza akakaidi maagizo ya Mungu na akala matunda yale ya mti ule ambao alikatazwa. Kilichotokea ni nini? Adam alipokula matunda yale ya mti ambao Mungu alimwagiza asile, cha kwanza tunaona mauti iliingia. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma katika Warumi sura ya 5 mstari wa 17a. Warumi sura ya 5 mstari wa 17a, Biblia inasema, kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja. Kwa hiyo Adam alipokosa, Adam alipokaidi agizo la Mungu kwamba asile matunda ya mti ule, tunaona kwa yeye mmoja mauti ilitawala. Yaani ghafla kiti cha utawala kiliondoka kutoka kwa Adam, kiti cha utawala kiliondoka kutoka kwa mwanadamu, badala yake mauti ndiyo ikatawala. Tunasema hivi leo, kukaidi maagizo ya Mungu ni kwa hasara na maumivu yako. Mwanadamu wa kwanza alipokaidi maagizo ya Mungu alipoteza nafasi ya utawala na badala yake mauti ndio akawa mtawala. Si tumesoma hapa Warumi 5:17a kwamba kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala, kwa mauti ikawa mtawala badala ya yule mwanadamu. Na tunajuaje kwamba mwanadamu alipoteza nafasi ya utawala? Tunajua kwa sababu ndivyo maandiko yanavyotuambia katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa 26 na wa 28. Mwanzo 1 mstari wa 26, Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mstari wa 28, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanadamu katika mambo ya msingi Mungu alimfanya awe mwanadamu, alifanywa kuwa mtawala. Mwanadamu aliwekwa kutawala, awe mtawala wa vitu vyote. Na ndio maana Mungu hakutangulia kwanza kumuumba mwanadamu afu ndo vikafuata vitu vingine. Alianza na uumbaji mwingine wote, mwishoni ndipo anamalizia kwa kumuumba mwanadamu ili aweze kutawala vile vyote. Mwanadamu akawekwa kwenye nafasi ya utawala. Alipokaidi maagizo ya Mungu kwamba asile tunda la mti ule, alipoteza hii nafasi ya utawala. Badala yake akaipisha mauti, ndio ikaanza kutawala. Wewe na mimi sio wageni, tunajua tukifiwa jinsi inavyouma. Tukifiwa na wapendwa wetu jinsi inavyoumiza. Mauti ikaingia kutawala. Kwa sababu gani? Mwanadamu amekaidi maagizo ya Mungu. Leo Roho Mtakatifu kupitia Taa ya Miguu anatukumbusha kukaidi maagizo ya Mungu ni kwa hasara na maumivu yako. Sio kwamba utamkomoa Mungu, la hasha. Kwa tunaona Adam, mwanadamu wa kwanza, anapoteza nafasi ya utawala. Ndio maana unaposoma pia katika hicho kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9, kuna swali pale Mungu anauliza, anamuita Adam, Adam, Uko wapi? Kwa maana ya kwamba Mungu amekuja anamtafuta kwenye ile nafasi aliyokuwa amemweka, hakuwepo. Nafasi imeshauzwa kwa mauti. Haleluya. Uko wapi? Kwa maana kwamba kuna mahali Mungu alikuwa anategemea kumkuta, ambako alikuwa akimkuta siku zote kwenye nafasi yake kama mtawala wa vitu vyote. Mungu anakwenda pale, hamuoni Adam kwenye ile nafasi ambayo ni nafasi ya mtawala, hakuwepo. Anauliza, uko wapi? Oh, Adam ameshapata hasara na maumivu ya ukaidi wa maagizo ya Mungu. Kwanza tumesema alipoteza nafasi ya utawala, akaipisha mauti ikaanza kutawala. Sawa sawa na neno la Mungu alilomwambia kwamba siku utakapokula matunda ya huu mti utakufa hakika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anapoteza kwanza nafasi ya mtawala, lakini pia la pili alipoteza ujasiri wa kukaa pamoja na Mungu, akapoteza ujasiri wa kukutana na Mungu. Siku zote Adamu alikuwa kwenye hiyo sehemu, Mungu anakuja wakati wa kupunga jua, Mungu anakuja, wanaongea, wanapanga mipango yao. Siku alipokaidi maagizo ya Mungu, ile sehemu naona iligeuka upupu uliochanganyika na moto na pilipili kichaa, pakawa hapakaliki. Ile sehemu pale mahali ambapo alikuwa akikutana na Mungu hapakukalika tena. Adamu akaondoka, hakutaka kukutana na Mungu, akapoteza ujasiri wa kukaa pamoja na Mungu, akapoteza ujasiri wa kukutana na Mungu. Tunaona Adamu akimjibu Mungu alipouliza uko wapi, kwenye mstari wa 9 wa sura ya 3 kitabu cha Mwanzo. Kwenye mstari wa 10 anasema Adamu, nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi nikajificha. Kwa unaona, pamoja na kupoteza nafasi ya utawala, pamoja na kupoteza ujasiri wa kukutana na Mungu na kukaa pamoja na Mungu, Adam kwa sababu ya kukaidi maagizo ya Mungu aliingiwa na woga. Hilo ni jambo la tatu lililomkuta Adam. Hasara ya tatu, anaingiwa na woga. Anasema nilisikia sauti yako bustanini nikaogopa. Woga unamwingia ambao haukuwepo. Shujaa msalaba inuliwe. Na Adam anasema kwa kuwa mimi ni uchi. Hasemi sisi tu uchi, si walikuwa wawili na mke wake. Haleluya. Nitarudia kupiga hii kelele. Unaposoma Biblia usisome kama gazeti la udaku. Jifunze kusoma pamoja na Roho Mtakatifu akufunulie vitu, akufunulie maarifa yanayofichika pale, siri zinazokuwa zimefichwa katika neno la Mungu. Neno la Mungu limebeba maarifa ambayo mengi hayako wazi. Sasa hapa Adamu anasema nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi. Hasemi sisi tu uchi, lakini si walikuwa wawili. Na Biblia inatuambia kwamba mwanamke alipochukua tunda akampa mumewe akala, wakafunguliwa macho wote wawili, wakajijua kwamba wako uchi, wakashona majani ya mtini wakavaa wote wawili. Lakini hapa Adamu anasema niliogopa kwa kuwa mimi ni uchi, hasemi sisi. Haleluya. Kwa sababu gani? Alafu sio tu mimi ni uchi, anaendelea anasema nikajificha, sio tukajificha. Haleluya. Nikajificha, mimi ni uchi nikajificha. Kwa hiyo ina maana agizo hili Adam anachukua uwajibikaji. Yeye ndio alipewa lile agizo la kutokula yale matunda ya mti ule. Kwa hiyo anasema japo wako wawili waliokula. Hiyo ni tafsiri moja ninakupa. Japo wako wawili waliokula, Na Biblia inatuambia kule mwanzoni kwenye hii sura ya 3, baada ya kupeana lile tunasema wote wakafunguliwa macho, wote wawili wakajijua wa uchi, wakajificha, wakashona majani ya mtini wakavaa. Inazungumza habari ya watu wawili, lakini Mungu anapozungumza na Adamu sasa, Adamu anajibu yeye kama yeye, anachukua nafasi ya uwajibikaji kwamba yeye ndio aliyekosa, maana yeye ndio alipewa lile agizo. Kwa hiyo anasema nikajificha. Haleluya. Na anasema ni uchi, sio sisi tuko uchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona ya kwamba kukaidi maagizo ya Mungu ni kwa maumivu na hasara yako. Tunaona maumivu yaliyomkuta Adam, tunaona hasara aliyoipata Adam. Haikuishia hapo. Tunasoma katika kitabu hicho hicho cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 16, mwanamke kutokana na kukaidi maagizo ya Mungu, mwanamke anazidishiwa uchungu katika kuzaa watoto. Kumbe katika mpango wa Mungu wa awali hapakuwa na uchungu kiasi hicho. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anazidisha uchungu katika kuzaa watoto. Kwa sababu ya nini? Ya kukaidi maagizo ya Mungu. Na wanasayansi wa tiba wanatuambia ya kwamba uchungu wa kuzaa ambao mwanamke anaupitia katika kuzaa mtoto, hasa unapofika sasa kile kilele cha kuweza kusukuma mtoto, uchungu ule, maumivu yale ni mara 16 ya maumivu yoyote makali unaweza ukayajua. Halo, tuheshimuni wanawake jamani. Yaani iko hivi, fikiria maumivu yoyote makali unayoyajua. Umeangukiwa na mti, umevunjika mfupa kwenye paja, unajaribu kujikokota kwenda hospitali ukapate huduma ya kwanza, mfupa umevunjika. Bado wanasayansi wanakuambia hayo maumivu si kitu mbele ya maumivu ya nini? Ya uchungu wa kuzaa mtoto. Hayo maumivu ya uchungu ni mara 16 ya maumivu yoyote makali unayoyajua. Mungu akazidisha uchungu. Shujaa msaba inuliwe. Mwanzo 3:17 tunaendelea kuona hasara ya kukaidi maagizo ya Mungu. Mwanzo 3:17 Mungu anasema ardhi inalaaniwa kwa ajili ya Adamu. Kwa hiyo ardhi ikalaaniwa. Tunaishi kwenye ardhi iliyolaaniwa. Hii ni hasara kubwa, ni maumivu makubwa. Kumbe hapo awali ardhi ilikuwa ni ardhi iliyobarikiwa, lakini kwa sababu ya mtu kukaidi maagizo ya Mungu, ardhi ikawa imelaaniwa na Adam akapewa kula mazao ya ardhi kwa uchungu siku zote. We niambie, zao gani la ardhi ambayo utakula kwa urahisi? Hakuna. Yaani kuna tabu tu, shida fulani utaipata ili upate mazao fulani ya ardhi uyale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anapewa kula mazao ya ardhi kwa uchungu siku zote za maisha yake. Mwanzo 3:18, michongoma na miiba inamzalia Adam. Kumbe katika uumbaji wa mwanzo hapakuwa na miiba, hapakuwa na michongoma, haikuwepo hiyo mimea, haikuwepo. Inakuja baada ya Adam kukaidi maagizo ya Mungu. Ndipo taa miguu inakukumbusha kwamba kukaidi maagizo ya Mungu ni kwa hasara na maumivu yako. Hatukuwa na michongoma na miba katika uumbaji wa awali wa Mungu, lakini michongoma na miba imekuja baada ya mwanadamu kukaidi maagizo ya Mungu. Labda hujawahi kuchomwa na miba. Miba mingine ina sumu, kijichoma tu mara moja tayari mguu umevimba. Hiyo haikuwepo kwenye uumbaji wa Mungu. Mwanzo 3:24, Adam Anafukuzwa kutoka kwenye bustani ya Eden. Tunasema hivi, kukaidi maagizo ya Mungu ni kwa hasara na maumivu yako. Adamu alikuwa mtu wa kustarehe kwenye bustani ya Eden. Ni kustarehe na kusubiri muda wa kukaa kuongea na Mungu. Anaishia kufukuzwa kwenye ile bustani, aende akailime ardhi ndio apate chakula. Alafu Mungu anaweka makerubi na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kulinda njia ya mti wa uzima. Adamu asije akafanyaje? Akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi, wakati amesha kaidi agizo la Mungu ambalo adhabu yake ni mauti. Shujaa msalaba inuliwe. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 19 mstari wa 26 tunaona hasara nyingine na maumivu ya kukaidi maagizo ya Mungu. Ni wakati Lutu na familia yake wanakimbia kutoka Sodoma na Gomora. Malaika aliyekwenda kuwatoa aliwaagiza, malaika wa Bwana aliwaagiza kwamba mnapotoka hapa Sodoma na Gomora ni macho mbele, msigeuke nyuma. Hakuna kugeuka nyuma. Tunafika katika kitabu cha Mwanzo sura ya 19 mstari wa 26, tunaambiwa mke wa Lutu akageuka nyuma. Biblia inasemaje? Pale pale akageuka kuwa nguzo ya chumvi. Safari ilikuwa watu kadha, mmoja ameishia kuwa nguzo ya chumvi kwa sababu ya kugeuka nyuma. Kukaidi maagizo ya Mungu ni kwa hasara na maumivu yako. Wengi wanaanza safari ya wokovu, wanaokolewa kutoka Sodoma na Gomora ya aina yake. Mungu anaonya usigeuke nyuma. Watu wanageuka nyuma, wanaanza kutenda dhambi tena. Kumbuka hata Yesu alipoponya wagonjwa aliowaponya, akiponya mtu anasema angalia usitende dhambi tena. Ni hasara kubwa sana kugeuka nyuma. Lakini mke wa Lutu tunaona aligeuka nyuma, akawa nguzo ya chumvi. Hii sio habari ya kusadikika. Watu waliokwenda kutalii kwenye nchi takatifu wamefika huko, wametuletea picha. Yaani unaiona nguzo ina shepu ya mtu kabisa, ina umbile la mtu, ina umbile la mwanamke kabisa. Yaani amevaa ile nguo ya kichwani, ushungi wa kujifunika. Nguzo ya chumvi iko pale, lakini ina umbile la mwanadamu, mwanamke. Inasimama mpaka sasa, ile nguzo ipo. Na yule mtu aliyekwenda huko akanitumia na picha, akasema ukikwangua chumvi inatoka, ukikwangua ile nguzo chumvi inatoka. Nikajiuliza, hivi ukilamba ile chumvi umelamba chumvi, umemlamba mtu? Shujaa msalaba ainuliwe. Anageuka nguzo ya chumvi kwa sababu amekaidi maagizo ya Mungu. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 13, Wafalme wa Kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 32 tunasoma habari, uende ukasome mwenyewe, hatuwezi kusoma, muda hauturuhusu. Wafalme wa Kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 32. Kulikuwa na nabii kijana alitumwa na Mungu aende Betheli akatoe unabii. Akaenda Betheli akatoa unabii kwenye madhabahu ambayo mfalme Yeroboamu alisimama. Alipotoa ule unabii ambao ulimhusu mfalme mwingine ajaye aliyeitwa Yosia, alipotoa ule unabii, yule nabii kijana akasema ya kwamba atakayepinga maneno ya unabii ule mkono wake unyauke. Mfalme Yeroboamu kwa kuwa alikuwa pale, alipoyasikia hayo maneno akaghadhibika sana, akaghadhibikia ule unabii kwamba kwa nini unabii kijana anatabiri habari za mfalme mwingine ambaye atakuja kuharibu maashera na madhabahu za miungu. Kwa nini ametabiri hivyo?
Kwa hiyo tena akasema huyu nabii kijana akasema, ili kudhihirisha kwamba haya yatatokea, sasa hivi hapa madhabahu itaenda kupasuka vipande viwili na majivu ya juu ya madhabahu yatamwagika. Hakika madhabahu ile ikapasuka na majivu yakamwagika. Mfalme Yeroboamu akaghadhibika kwa ajili ya ule unabii, kwa sababu unataja habari ya mfalme mwingine. Akanyosha mkono wake akasema, mkamateni huyo nabii kijana, mkamateni. Sasa ile kunyosha mkono kwamba mkamateni huyo, mkono ukanyauka sawa sawa na neno la nabii. Oh, mfalme Yeroboamu alivyotaharuki kwamba mkono umenyauka sawa sawa na neno la nabii, ndipo anaanza kujuta, anamuomba yule nabii kijana amsihi Mungu mkono wake urejee afya. Yule nabii kijana akaomba, mfalme Yeroboamu mkono ukarejea, ukawa na afya kama ulivyokuwa mwanzo. Lakini habari hapa ni nini? Huyu nabii kijana wakati anatumwa na Mungu kwenda kutoa ule unabii kwenye ile madhabahu, Mungu alimwagiza akamwambia, akishatoa ule unabii, anaporudi nyumbani kwake, kuna mambo mawili azingatie. Asirudi kwa njia ile ile, atafute njia nyingine. Halafu asiingie kwa mtu yeyote, asile wala asinywe kwa mtu yeyote. Akishatoa unabii atafute njia nyingine ya kurudia nyumbani kwake, arudi. Asikubali kuingia kwa mtu wala kula wala kunywa. Kwa hiyo nabii kijana akawa ameshafanya ile kazi ya unabii, anarudi sasa nyumbani kwake. Mfalme Yeroboamu akamwambia, oh, ungekuja kula kwangu na nini, umefanya kazi nzuri. Akasema hapana, haiwezekani, nimekatazwa. Hapo akashinda. Amekwenda mbele kidogo, kukatokea nabii mzee. Huyu nabii mzee watoto wake ndio walikwenda kumhadithia mambo yaliyotokea madhabahuni, kwamba kulikuja nabii kijana ikawa hivi na hivi na hivi. Yule nabii mzee akasema, kweli huyo mtu mmemwona ameelekea upande gani? Watoto wakamwambia ameelekea njia fulani. Yule nabii mzee akatandika punda wake akaanza kufuata ile njia. Hakwenda mbali, akamkuta yule nabii kijana akitembea, yuko kwenye safari yake anarudi. Akamsimamisha, akamwambia, mtumishi wa Mungu, njoo nyumbani kwangu ule na nini, umetoka kufanya kazi nzuri. Yule nabii kijana akasema, hapana, Bwana amenikataza. Nabii mzee akamwambia nabii kijana, wewe si nabii na mimi si ni nabii wa Mungu? Hakuna kinachodhuru wewe, twende ukale na kunywa. Halo? Unapaswa kumtii Mungu kwanza kuliko hata unavyomtii nabii. Huyu nabii kijana akagafilika kwamba kumbe kweli huyu ni nabii mwenzangu. Akakubali, akarudi, akaingia nyumbani kwa yule nabii mzee, akaandaliwa vyakula na vinywaji, akala. Akamwambia, basi safari njema na kutandikia punda, ulikuwa unaenda kwa mguu. Nabii kijana akaona kafika kweli, anapata na punda sasa. Mambo si ndio haya? Ha? Huko sasa watu wanakoacha maagizo ya Mungu, wanaacha maagizo ya Mungu wakikutana kwamba kuna ofa ya Prado, kuna ofa ya Vogue, sio kuna ofa ya nini, wanamwacha Mungu. Wewe kukaidi maagizo ya Mungu ni kwa maumivu na hasara yako. Sikiliza aliyomkuta huyo nabii kijana. Akaondoka pale, anaelekea ile safari. Hakufika mbali, Mungu akatuma simba. Simba akaja akamrukia akiwa juu ya punda, akamrarua, halafu akafa. Biblia inasema yule punda hakuondoka, akabaki amesimama anaangalia maiti ya nabii kijana. Simba naye hakuondoka, akabaki anaangalia maiti ya nabii kijana. Simba kazi yake ilikuwa kurarua, hakumla. Hakumla, amemuua tu basi. Ila kifo cha kuuliwa na simba, ndugu, mpaka roho itoke.
Kukaidi maagizo ya Mungu ni kwa hasara na maumivu yako. Fikiria maumivu yaliyomkuta huyu nabii kijana wakati anararuliwa na simba, na simba yule hana haja ya nyama, ametumwa kuua tu. Wakapita watu wakakuta tukio hilo, wakaenda kule mjini kueleza, jamani, huku kuna mtu kijana ameuawa. Cha ajabu, simba yuko pale pale hamli, punda naye yuko pale haondoki. Yule nabii mzee akajua atakuwa ni yule nabii kijana, akakimbia haraka, akaenda akamkuta, akashuhudia, akasema kweli huyu ndiye yule nabii kijana ambaye alisema kwamba hapasi kula kwa mtu wala kunywa kwa mtu wala kuingia kwa mtu. Hakika haya ndiyo yaliyomkuta. Alichofanya ni nini? Sasa alichukua tu ile maiti akaenda kuzika. Lakini je, yale maumivu aliyoyapata nabii kijana? Shujaa msalaba inuliwe. Taa miguu inakukumbusha tu leo, kukaidi maagizo ya Mungu ni kwa hasara na maumivu yako. Tunaposoma katika kitabu cha Hesabu sura ya 20 mstari wa 7 mpaka wa 12. Hesabu sura ya 20 mstari wa 7 mpaka wa 12. Bwana akasema na Musa akinena, twaa ile fimbo ukawakusanye mkutano, wewe na Haruni ndugu yako, ukauambie mwamba mbele ya macho yao utoe maji yake, nawe utawatokezea maji katika mwamba, na hivyo utanywesha maji mkutano na wanyama wao. Mstari wa 9, Musa akaitwaa hiyo fimbo kutoka mbele za Bwana kama alivyomwamuru. Musa na Haruni wakawakusanya kusanyiko mbele ya mwamba, akawaambia, sikieni sasa enyi waasi. Je, tuwatokezee maji katika mwamba huu? Kosa la kwanza hilo. Mungu alimwambia Musa akaseme na mwamba, sio akaseme na watu. Halo? Musa anafanya kosa la kwanza hapa katika hili tukio. Yaani kosa la kwanza kwa maana katika tukio hili. Sio kwamba huko nyuma kwa kukosa. Lakini hapa Mungu alimwagiza, nenda ukauambie mwamba. Ule mstari wa ngapi? Wa 8. Ukauambie mwamba mbele ya macho yao. Yeye anafika pale, badala ya kuambia mwamba, badala ya kusema na mwamba, anaanza kusema na watu. Haya, Mungu alimwagiza nini? Akaseme na mwamba, sio na watu. Mstari wa 11, Musa akainua mkono wake akaupiga ule mwamba kwa fimbo yake mara mbili, maji yakatoka mengi, mkutano wakanywa na wanyama wao pia. Haya, kosa la pili. Aliambiwa upige? Hapana. Mungu alimwambia kauambie mwamba mbele yao utoe maji. Yaani ilikuwa tu kufika pale auambie mwamba, mwamba toa maji. Amemaliza. Yaani maneno matatu, mwamba toa maji. Badala yake akaanza hotuba na wahubiria wale wazee maneno kibao, mpaka anawaita waasi. Yeye mwenyewe hapo ni mwasi, kesha asi maagizo ya Mungu. Anasema tuwatokezee maji enyi waasi. Wewe Mungu kakutuma ukawahukumu hao watu. Mungu kakutuma ukawabandike jina la uasi. Wewe mwenyewe hapo tayari mwasi. Ameasi maagizo ya Mungu, lakini anaenda anasema tuwatokezee maji enyi waasi. Eh? Haya, amesema na watu baada ya kusema na mwamba. Anaupiga mwamba baada ya kuuambia tu. Tena anaupiga mara mbili. Ha, ule mwamba hauna neno, ulitoa maji. Tunajua kwamba ule mwamba ulikuwa ni Yesu Kristo. Yesu Kristo hana ubishi, sio mkaidi, wala hakusema ah, Musa, kwa nini unanipiga? Baba amesema uniambie tu. Ah, Yesu akatoa maji. Bwana Yesu asifiwe. Shujaa msalaba inuliwe. Labda utasema Sabina, unaongea nini? Tunajuaje ule mwamba ulikuwa ni Yesu? Tunajua kwa sababu ndivyo ilivyoandikwa katika kitabu cha Wakorinto sura ya kwanza. Sio sura ya kwanza. Wakorinto wa kwanza, samahani. Wakorinto wa kwanza sura ya 10.
Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari, wote wakala chakula kile kile cha roho. Mstari wa 4, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Haleluya! Shujaa msalaba inuliwe. Musa anakutana na shujaa wa msalaba katika namna ya mwamba. Ndio maana Mungu alimwambia tu, kauambie mwamba, anajua ule mwamba unasikia ni Yesu yule. Haleluya. Musa nimekwambia alitakiwa atumie maneno matatu tu, mwamba toa maji. Badala yake anaanza hotuba ndefu kweli kama mwanasiasa fulani. Halafu baada hapo anapiga fimbo mara mbili, chapa mwamba vizuri. Ah, Yesu unajua jamani, huyu master huyu jamani, ningepewa upole wa master kwa kweli nadhani ningefurahi zaidi. Yaani amepigwa mahali ambapo hatakiwi kupigwa, Yesu bado akatoa maji. Ule mwamba ulikuwa na haki zote kukataa kutoa maji, kwa sababu hayakuwa maagizo ya Mungu upigwe. Maagizo ilikuwa nini? Aambiwe tu toa maji. Lakini Kristo kwa sababu ni Kristo akatoa maji wakanywa. Kwa nini humpendi huyu Yesu wewe? Huyu Yesu wa namna hii ambaye japo anajua hakupaswa kupigwa, lakini alipigwa na maji akayatoa. Hakunung'unika kwamba kwa nini unanipiga wewe, ulitakiwa uniambie tu. Ndugu, ninakuambia ambaye hujampokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, huna kimbilio lingine isipokuwa Yesu Kristo. Leo unapoisikia sauti hii, hujui tena ni lini utasikia mwaliko wa kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Pale ulipofanya uamuzi wa busara kuliko uamuzi mwingine wote utakaofanya maisha yako yote. Mwamini Yesu, mpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Shujaa msalaba ainuliwe. Nini kilimkuta Musa baada ya kukaidi maagizo ya Mungu? Maana amekaidi kwanza kwa kuhutubia watu badala ya kuuambia mwamba. Amekaidi maagizo ya Mungu kwa kuupiga badala ya kuuambia mwamba utoe maji. Mstari wa 12 wa kitabu hicho cha Hesabu sura ya 20, Biblia inasema Bwana akamwambia Musa na Haruni, kwa kuwa hamkuniamini mimi ili kunistahi mbele ya macho ya wana wa Israeli, basi kwa sababu hiyo hamtawaingiza kusanyiko hili katika nchi niliyowapa. Haya sasa, umeona yaliyomkuta Musa sasa, kitendo cha kukaidi maagizo ya Mungu. Alafu ni agizo rahisi sana, unajua, kauambie mwamba utoe maji, akashindwa kutii agizo rahisi, yeye akaanza kulifanya gumu. Yaani agizo rahisi la kuongea maneno matatu, mwamba toa maji, akalifanya agizo gumu, katengeneza hotuba na nini na nini, akatumia nguvu kupiga mwamba, kapoteza calories nyingi tu pale anapiga mwamba, wakati angeongea maneno matatu calories anazisave. Naongea kama mchumi. Shujaa msalaba ainuliwe. Eh? Anapata hasara na maumivu ambayo hayarekebishiki. Mungu anampa adhabu ya kutokanyaga nchi ya ahadi. Mungu anamwambia hamtawaingiza hawa watu, kwa maana kwamba hutakanyaga nchi ya ahadi. Lakini tunajua Mungu katika huruma zake alimruhusu Musa kuiona ile nchi ila asiikanyage. Ndio maana alimchukua kabla ya kufa kwake, akamchukua katika mlima Nebo, akampandisha, akamwonyesha, akamwambia unaona kule chini kule, ile ndio Kanani. Kwa hiyo Musa aliishia kuiona Kanani kwa macho, aliiona, lakini miguu yake haikukanyaga. Taa ya miguu inasema kukaidi maagizo ya Mungu ni kwa hasara na maumivu yako. Musa akakosa kuingia nchi ya ahadi kwa sababu ya kukaidi maagizo ya Mungu.
Alafu alikuwa agizo gumu kama ulivyolisikia, ni agizo rahisi kabisa. Shujaa msalaba ainuliwe. Ninakumbuka katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, Nyakati wa Pili sura ile ya 26, isome ile sura yote, utakuta habari ya mfalme aliyeitwa Uzia. Uzia alianza kutawala akiwa na umri mdogo wa miaka 16. Mungu akamwonekania katika mambo yote. Kila akimtafuta Bwana uso anamwonekania. Akienda kupigana vita, maadui zake wote wanatiwa mikononi mwake. Uzia akapata kiburi, moyo wake ukatukuka, akaanza kuwadharau wengine, akajiona yeye ni bora kwa sababu kila akimtafuta Bwana anamwonekania na kila vita anashinda. Uzia akawa tishio. Wafalme wengine wa kuzunguka eneo lake wapata kama watano hivi, wakiwemo Waarabu. Biblia inawataja Waarabu. Wakafanya ushirika, wakajichangisha michango ya zawadi kumpelekea mfalme Uzia kumnyamazisha. Wakamwambia, pokea hizi zawadi, usije ukawaza kupigana vita na sisi, usije ukawaza kuja kutushambulia, kwa sababu hakika utatupiga. Kwa hiyo nataka uone Uzia alikuwa amekuwa mashuhuri kiasi gani, alikuwa na nguvu za kivita. Biblia inasema katika nyakati zile yeye ndiye alikuwa na mitambo ya kisasa ya kivita kuliko wafalme wengine wote. Kwa wafalme wengine wakatikisika, wakaona hapana, huyu tusipomnyamazisha akipanga vita tu lazima atashinda. Lile likampa kiburi mfalme Uzia, akaona kumbe yeye ni mtu mashuhuri sana. Siku hiyo akaamua kwenda hekaluni, akachukua chetezo, akaingia patakatifu pa patakatifu, akaanza kufukiza uvumba, nafasi ambayo si yake, nafasi ambayo ni ya kuhani mkuu peke yake, na hata huyo kuhani mkuu anaingia mara moja kwa mwaka. Haleluya! Uzia kama mfalme, nafasi yake haikuwa kuingia patakatifu pa patakatifu. Kwa maneno mengine, alienda akanajisi patakatifu pa patakatifu, akakaidi maagizo ya Mungu kwamba mtu ambaye hajatakaswa hapaswi kuingia patakatifu pa patakatifu. Yeye kama mfalme amekuwa akipigana vita, mikono yake imejaa damu, hapaswi kuingia patakatifu pa patakatifu. Lakini yeye akakaidi hayo maagizo, akaingia, akasema kwani nini? Chetezo tu? Hebu pisheni huko bwana, watu tumepigana vita tunashinda. Nini bwana? Wafalme watano wameogopa, wamekuja kunipa zawadi nyingi ili nisiwashambulie, ndio itakuwa chetezo. Akaenda chwa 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 chwa. Mtu mmoja akaenda kumpa habari kuhani mkuu wa wakati ule aliitwa Azaria. Akasema, Azaria, kinachoendelea hekaluni unajua? Hebu nenda. Azaria anafika anakuta mfalme Uzia ndio anafukiza uvumba patakatifu pa patakatifu. Akamwambia mfalme, uishi milele, hiki unachofanya sio sahihi, sio sahihi hata kidogo. Una najisi patakatifu pa patakatifu, wewe huruhusiwi, wewe eneo lako ni huko kwenye vita. Biblia inasema mfalme Uzia hakumsikiliza kuhani mkuu. Kuhani mkuu akaenda kuchukua makuhani wengine 80, ukijumlisha na yeye mwenyewe 81. Fikiria watu 81 wanamsihi mfalme Uzia aache anachofanya. Hakuwasikiliza. Biblia inasema alipokosa kuwasikiliza hata wale, Mungu akampiga kwa ukoma kwenye paji la uso. Shujaa msalaba inuliwe. Na unajua taratibu za nyakati zile, ukishakuwa na ukoma huruhusiwi kuchanganyika na watu wengine. Pale pale kutoka pale hekaluni alipokuwa akifukiza uvumba, hakurudi kwenye jumba la kifalme, aliongoza moja kwa moja porini kwenda kuishi yale maisha ya kutengwa kama mtu mwenye ukoma, na alifia huko. Angalia Mungu alikouweka ukoma, kwenye paji la uso. Angeweka unyayoni Uzia, hatungeona ule ukoma. Angevaa soksi na viatu, tungejuaje? Ule ukoma Mungu hakuweka kwenye mkono. Uzia angevaa nguo zenye mikono mirefu afiche. Alihakikisha ukoma unakaa kwenye paji la uso. Hivi kwenye paji la uso unavaa kitu gani? Shujaa msalaba inuliwe. Kwa hiyo watu wote wakajua Uzia ana ukoma. Kukaidi maagizo ya Mungu Ni kwa hasara na maumivu yako. Uzia alipoteza ufalme, namba moja. Uzia aliondoka kwenye jumba la kifalme na kuacha yale maisha yote ya mtawala mzuri anayestarehe, mwenye raha zote za kutumikiwa. Uzia alipata ukoma mpaka mwisho wa maisha yake. Kukaidi maagizo ya Mungu ni kwa hasara na maumivu yako. Shujaa msalaba inuliwe. Siku moja katika kanisa fulani, ibada ya Jumapili ilipomalizika, mchungaji katika kuagana na kusanyiko akatoa onyo, akasema, ninawaonya mnapotoka hapa, kila mtu aende moja kwa moja nyumbani kwake, usipite mahali popote. Kila mtu aliyoko kwenye hili kusanyiko aende nyumbani moja kwa moja. Kusanyiko likatawanyika, amani ya Bwana iwe nanyi na nini. Hao dada mmoja, ile njia anayokwenda nyumbani kwake, kuna mahali kuna rafiki yake. Akasema, jamani, si tu hapa barabarani, nyumba iko barabarani, si niingie tu niwasalimie, kuna shida gani? Akaingia. Ile anaingia anakuta mle ndani kuna tukio la ujambazi, nyumba nzima wametekwa, wako chini ya ulinzi. Kikosi cha majambazi kama 10 hivi wamewateka wanafamilia, kila mwanafamilia yuko chini ya ulinzi na mtutu wa bunduki. Wamepigishwa magoti pale, wanaulizwa maswali na nini na nini, wanateswa. Yeye alivyoingia tu akadakwa na majambazi, wakamwambia na wewe piga magoti hapa. Akapiga magoti. Wakamwambia, kwa hiyo na wewe kumbe ni mwanafamilia, tulikuwa tunawatafuta wote, sasa tunaona orodha imetimia. Walichomfanya yule ni kibaya sana, hata nikikusimulia. Lakini walipompigisha pale magoti yule dada, wale majambazi walipanga foleni. Walipanga foleni mbele yake, wakamwambia, leo utake usitake, labda kama hutaki kuishi, lakini kama unataka kuishi, hii foleni yote unayoiona hii, tutafanya ngono na wewe kwa mdomo, kwenye mdomo wako. Wajambazi wakaanza. Alikuwepo mmoja, kazi yake ni kumpanua mdomo. Inatisha, inabidi nikuambie, hayapendezi haya maneno, inabidi nikuambie kwa sababu somo linasema kukaidi maagizo ya Mungu ni kwa hasara na maumivu yako. Huyu binti aliona kwamba si kitu, mchungaji si ameongea tu, mimi sinaingia tu hapa. Alikuwa ni Mungu anaongea kupitia mchungaji. Mungu aliyeona kinachoenda kutokea. Yeye akakaidi yale maagizo, akaingia, yakamkuta hayo. Wakamalizika wale majambazi wote wakimfanyia hicho kitendo. Walipomaliza wakamwambia, ondoka, sisi tuna shughuli yetu hapa. Akaondoka, akaacha wale marafiki, familia ya rafiki yake bado wanateswa pale, haieleweki hata waliishia wapi. Yule dada ametoka pale, amerudi kanisani analia. Anamkuta mchungaji. Mchungaji amuuliza, umepatwa na nini? Anasema nashindwa hata kueleza, naomba tu kwanza nilie nimalize. Shujaa msalaba inuliwe. Kukaidi maagizo ya Mungu ni kwa hasara na maumivu yako. Mimi mwenyewe niliwahi kukaidi maagizo ya Mungu. Pale Mispa pale miaka ya nyuma nilijenga banda zuri imara la kufuga mifugo, nguruwe na mbuzi. Na nilikuwa nafuga mbuzi wa mbegu ya tofauti ambao wakizaa wanazaa ama pacha wawili au watatu. Yaani hakuna mbuzi alikuwa anazaa mmoja. Nikafikisha idadi ya mbuzi 56. Hiyo siku Mungu akaniambia, Sabina, hapa sio mahali pa kufugia. Hili ni eneo langu, ondoa hii mifugo yote. Sitaki kuona. Ondoa. Mimi nikazugazuga, vijana wanasema. Sio kwamba sikuwa na mahali pa kupeleka mifugo, unajua tena. Niwe tu mkweli, nikakaidi. Mungu akanijia mara ya pili, Sabina, nimekwambia ondoa mifugo. Sikutii. Siku ya siku Mungu akatuma watumishi watakaotii lile agizo. Mimi wala nasema walikuwa watumishi wa Mungu. Si wametenda kazi ya Mungu bwana. Shujaa msalaba inuliwe. Mimi napigiwa simu kutoka kule Mispa, kijijini Sangasanga na mwenyekiti wa kijiji. Mama, njoo haraka huku kuna majanga. Namuuliza majanga gani? Asema oho, yule mlinzi wako sio alilala sio vipi?
Wezi wamekuja usiku, wamebomoa matofali ya kwenye kona ya banda, yaani mlango uko vile vile na makomeo yake. Wameondoa matofali kwenye kona ya banda, wamewatoa mbuzi, wamewachinjia hapo hapo. Wamekuachia vichwa, utavikuta. Wamechinja hadi mbuzi wenye mimba. Nakumbuka kulikuwa na mbuzi wenye mimba walikuwa 6. Kwa hiyo ukichukua wale mbuzi 6 mama zao, na kwamba wale mbuzi ni mbegu wanazaa watatu watatu, kulikuwa tena na mbuzi 18, jumlisha wale 6 ni 24. Nikaenda nakuta damu zimetapakaa, zile mimba za mbuzi zimetupwa huko pembeni. Wameniachia mbuzi 6 katika mbuzi 56. Mwenyekiti wa kijiji ananiambia tukusaidie kwenda polisi waje wamkamate mlinzi. Alikuwa wapi? Haya yote yanafanyika, mbuzi wanachinjwa wangapi wale? Yaani karibu 46. Hapana, 50. Mbuzi 50 wanachinjwa. Alafu na ngozi wameacha pale, yani wamechinja, wamechuna, wameondoka na nyama. Na tukaweza kufuatilia, tukaona walikuja huku, gari walikuwa wamepaki huku barabarani, tunaona kabisa walivyobeba nyama, damu zinavyodondoka, wanafuata barabara, wanakuja kupakia kwenye gari. Tuliona kila kitu. Mwenyekiti wa kijiji anasema, Sabina, hebu twende polisi waje wamchukue. Haiwezekani watu wachinje mbuzi 50. Huyu amelala? Hapana, na yeye anahusika tu. Mbuzi 50 ni wengi kuchinja na kuchuna, haiwezekani. Nikawaambia hapana, huyu haendi polisi wala hafanywi chochote, mimi ndio mwenye makosa. Wakasema una makosa gani? Nikamwambia niacheni tu tumalizane na Mungu. Wale walitumwa na Mungu kufanya kazi ambayo mimi nilikaidi kufanya. Yule mlinzi mpaka leo tunakutana haamini kwamba nilimwacha huru, haamini tendo hilo, kwa sababu alikuwepo ndani usiku wakati hayo yote yanaendelea, alikuwepo. Yeye ndo ameshtuka asubuhi, anakuta hiyo zagazaga, ndo anakimbia kwa mwenyekiti wa kijiji. Nikaingia toba, nikamwambia Mungu, ninatubu kwa kukaidi maagizo yako, naomba unisamehe, naomba unirehemu, unisaidie siku nyingine nisije nikaacha kutii maagizo yako, maana kukaidi maagizo ni kwa hasara na maumivu yangu. Hebu niambie, kwa mara moja unapoteza mbuzi 50. Wale 6 waliobaki nilifanyaje? Kulikuwa na jike na dume katika hao 6, nikamgawia mtu, nikamwambia anza kufuga. Yaani sikutaka tena shughuli ya mbuzi. Wale 4 waliobaki, watatu nikaamuru wachinjwe, nyama wapewe wanakijiji. Mwingine mmoja aliyebaki ndio nilikula mwenyewe. Mchezo wa mbuzi umeisha. Nikaendelea kutubu, nikamwambia Mungu ninatubu. Nilipoteza hao mbuzi wote 56 na jumlisha na wale wa kwenye mimba 18. Jumla mbuzi wangapi? 74. Nimepoteza kwa mara moja kwa sababu ya kukaidi maagizo ya Mungu. Nilipata hasara, nilipata maumivu makubwa. Siwezi kusema sikuumia. Niliumia. Iliniuma sana. Mbuzi 70 na kitu wameenda kwa sababu ya ukaidi wangu. Shujaa msalaba inuliwe. Niliingia toba na najua Mungu alinisamehe. Yule mlinzi mpaka leo anasema sijaiona mtu kama huyu. Amewezaje kunisamehe? Mimi naomba endelea na maisha tu. Na lile banda nikabomoa kabisa. Na unajua alikuwa amebaki nguruwe, nguruwe hawakuchukuliwa. Hiyo siku nikakaa, kazi yangu ilikuwa ni kupiga simu kuwauliza watu nani anataka nguruwe kufuga. Nikawagawa wote na chakula cha nguruwe kilichokuwepo. Mtu akija kuchukua nguruwe anachukua na chakula cha kuanzia. Sijui msalaba inuliwe. Iko hivi, kukaidi maagizo ya Mungu ni kwa hasara na maumivu yako. Hicho kilikuwa ni kipindi cha Taa ya Miguu. Mpendwa msikilizaji, tunapenda kukukumbusha ya kwamba kitabu cha Taa ya Miguu, Imani Nguvu ya Uumbaji, kinapatikana Ukifika Mispa nyumba ya sala kwa mataifa yote siku za Jumapili kipo pale. Kinapatikana pia ofisi za Okoa FM Radio, jengo la CCM mkoa hapa Morogoro, ghorofa ya 3 block B. Utawaona Irene Gomanga au Godfrey Bakuza watakuuzia. Kinapatikana pia barabara ya Kitope hapa Morogoro kuelekea kituo kikuu cha polisi. Duka linaitwa Mwabi kwenye jengo la shirika la nyumba la taifa. Utawakuta watumishi wa Mungu Ipiana, Mwide na Shabani watakuuzia. Shujaa msalaba ainuliwe. Napenda kurudia tangazo ya kwamba Nabii Grace Ulomi hatumiki tena katika huduma ya World Goshen Ministries, wala katika madhabahu ya Mispa nyumba ya sala kwa mataifa yote, wala chini ya taa ya miguu, wala chini ya sauti hii. Hivyo basi, World Goshen Ministries, Mispa nyumba ya sala kwa mataifa yote, taa ya miguu na sauti hii, hatuwajibiki na hatutawajibika kwa lolote linalohusu utumishi wa Nabii Grace Ulomi. Shujaa msalaba ainuliwe. Tukikuaga kutoka studio hizi za Okoa FM Radio 106.3 inayokutangazia kutoka mjini Morogoro, Tanzania, kutoka kwenye kipindi cha Taa ya Miguu, ni msimamizi wa kipindi Mwinjilisti Godfrey Bakuza, nyuma ya kamera anakuaga mtumishi wa Mungu Bakari Mohamed, na mimi uliyekuwa naye hewani Sabina Gereja. Tunasema Maranatha, Bwana anarudi.